Jambo, kwa majina mimi naitwa Salata Sankabicha, mimi ni mwanaharakati. Niko hapo kwa sababu ya press freedom in Isiolo. In recent time tumeona wanahabari kutoka Isiolo wakitishiwa kwa sababu kazi yao ambayo kwamba wanafanya. Recently wanahabari walitembea ndani ya town kuulizia utendakazi wa serikali ambayo kwamba ni ya county, na wengine walikuwa wanatembea kuulizia maoni ya wananchi pande zote mbili, wale wana support serikali na wale ambao kwamba wanapinga. Lakini kwa utendakazi wao kuna vijana walitokea wakachukua mpaka mapanga wakajaribu kuchukua kamera zao. Kuna muda wanahabari waliingia ndani ya mji wakati viongozi wetu walikuwa wanakuja, walikuwa wanachukua maoni yao. Vijana ambao kwamba ni goons, wahuni, waliwazuia kufanya kazi zao. Hata imetokezea in recent time kuna viongozi ambao kwamba wameattack radio stations ambazo kwamba zinaeneza habari ambazo kwamba zile ziko ndani ya Isiolo. So in Isiolo hatuna media freedom kwa sababu hata viongozi wenyewe wana attack media, wananchi wenyewe wana attack media. Waandishi wa habari hapa Isiolo wana demand right zao za kikatiba, kufanya kazi zao, kueneza habari za ukweli, kupinga habari za uongo ambazo kwamba zinaendelea ndani ya Isiolo. Ni haki yetu ya kikatiba kama wananchi kupata habari ambayo kwamba inafanyika hapa Isiolo. Je, serikali inafanya? Je, mbunge anafanya kazi? Women rep anafanya kazi yake vizuri? Ni kazi ya wanahabari kucover hizi story, kutueleza ukweli mahali huko na kutupatia habari ambayo kwamba ni sahihi. Lakini hapa Isiolo ni vigumu waandishi wa habari ama wanahabari kupeana habari ambayo kwamba ni sahihi kwa sababu ya paid goons. Tumeona wanahabari wakitishiwa. Imefika kiwango mpaka wanaharakati na wakazi wa jamii pia sometimes wanadhurika na hizi hasira za hawa vijana. Tumebaki nyuma Isiolo kwa sababu hatuna the right information, kwa sababu wanahabari wamekuwa cartel, wamesumbuliwa, hawezi peana the right information. Tunaomba serikali kuu na serikali yetu ya kaunti iheshimu wanahabari na iwapatie nafasi yao kufanya kazi.
Majina ni Grace Lolin, Executive Director wa shirika la Isiolo Gender Watch na pia mtetezi wa haki ya binadamu. Mimi ninakuja kushutumu yale mambo yalitendeka pale Ol Kalou, mahali ambayo kura ilikuwa inaendelea kupigwa na pia wananchi wakiwa na exercise their rights ya kupiga kura na pia press wakiwa wanajaribu pia ku exercise right yao ya kuchukua habari na kuweza kueleza dunia mzima ama Kenya mzima. Hilo tendo linatuma ujumbe fulani kwa kura ya 2027 ya kwamba hatutakuwa na freedom kwa sababu wanahabari ni macho yetu, ni masikio yetu. Kwa sababu unaweza ona na macho, uone TV, unaweza ona masikio na pia unaweza soma habari. Ukipata kwamba wanakuwa attacked, wanatumiwa goons waweze kuwataka hawa. Hiyo ni kumaanisha kwamba freedom imenyimwa pia kwa wanahabari na sio kwa wanahabari peke yake, watetezi wa habari na Kenya mzima ambaye ni mwananchi wa kawaida ambaye angetaka kujua ni nini inaendelea. Imetuonyesha kwamba mahali tunaelekea kama Wakenya si mahali ambaye ni mzuri, ambaye nina uhuru ya kufanya jambo. Ni kama inamaanisha kwamba katika katiba zile vipengele zote zina support yale maneno labda mtu alikuwa anafanya, inamaanisha kwamba tunarudi tena kuanza kukatakata moja moja ndio tukuje na constitution ambayo inatufavor sisi wenyewe, labda kwa yule alikuwa anafanya jambo kama hilo. Mimi nashutumu siku ya leo kwa sababu wale watoto ambaye walikuwa wanatumwa wakitumiwa shilingi 3,000 na tayari wametandikwa na wengine wanaweza kupoteza maisha. Huyo mwanasiasa ambaye amekuwa akiwatuma ama mtu wa kawaida aliwatuma, mimi nashutumu huyo mtu kwa sababu anatumia mamlaka yake vibaya, anatumia watoto wa watu na anatumia kuintimidate wale wengine ili aweze kupata kura. Kama tungekuwa na free and fair election ya jana, ingeset straight records ya kwamba Kenya iko na uhuru ya kuweza kufanya jambo ile inataka. Sababu hata baada ya kufanya hayo mambo, yule alikuwa amezuiliwa kutokea kukuwa mshindi, aliweza kuwa mshindi. Kwa hivyo tunaamini kwamba kama serikali inaweza kuhakikisha kwamba free and fair election imefanyika, nafikiri sisi kama Wakenya wote tunaweza kusema kwamba tuko na nchi ambaye iko sawasawa, iko imara na nchi ambayo inaheshimu haki ya binadamu.
Mimi naitwa Morgan Mureithi. Tumekuja hapa kama wanahabari kwa demo what happened yesterday. Tukisema sasa utaona mwanahabari hata kwa wananchi akiwa hapo, si one term or two term. Mwanahabari amekuja kufanya ku implement ile article ya constitution nasema access to information. Anakuja kusema kuonyesha vile ina happen. Hakikisha kila pande imepata haki yake. Vile ina happen hakikisha iko sawa. So ukiona mwanahabari pia unafaa kumprotect. Then tunafaa kusema pia ile attack kwa journalism, najua kwa democracy, every democracy kuna kitu inaitwa principle ama major principle of democracy. The fourth one is freedom of the press. Huwezi suppress press in any democracy in this world, si Kenya pekee. So tunaomba serikali yetu ihakikishe hiyo kipengele imeimplementiwa to the fullest. Na wanahabari wakiwa wako na uhuru wa kuexpress ama kuonyesha ile maoni, kwa sababu hawana habari, hawana kitu ya kuonyesha ni mwananchi, tutakuwa sawa. So.
We condemn it na tuko pamoja na wanahabari.